Pacome Zouzoua kumweka bench kwenye mchezo huo wa Pamba Jiji. Mimi namuelewa kocha Romain Folz alitaka kuondoa ufadha. Mudathir Yahaya kumweka nje, Dube kumweka nje, Mzize kutokuwa miongoni mwa watu ambao wanaingia katika mchezo huo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuingia kwenye kikosi. Mimi naelewa kwamba Romain Folz lengo lake ni kuondoa ufadha ndani ya Yanga. Kwa huko mbele watu watakuja kumuelewa kocha Romain Folz, huenda akatengeneza title kubwa ambacho watu wataanza kushangaa kikosi cha Yanga kimerudi kwenye rhythm nzuri. Kitarudi ni kwa sababu mchezo wa kwanza ameona katika michezo mingine iliyopita kuna ufadha fulani ambao ulitokea. Kwa anahisi kuna namna ambavyo tunasema wale wanamlaumu Romain Folz kama amezingua, hatoshi kuwepo Yanga, waende kuangalia majukumu ya kocha na kocha kafanya nini. Hapa sizungumzii kwa sababu ya ushindi tu, tunazungumzia mabadiliko ya kocha, wachezaji wameexecute vipi kila kitu ambacho mwalimu alikuwa anakitaka. Habari, wakati afisa habari wa Pamba Jiji William Moses akisema kwamba Yanga waachane na kocha Romain Folz, hatoshi, watafute kocha mwingine. Ye mwenyewe amwangalie golikipa wake Mohamed Kamara hatoshi, watafute golikipa mwingine. Kama ndo golikipa namba 1 wa Pamba Jiji, watafute golikipa mwingine. Ukizungumzia mchezo wa Yanga dhidi ya Pamba Jiji, kwanza tuwapongeze Pamba Jiji kwa jinsi ambavyo walienda kucheza. Maneno ambayo Francis Baraza alizungumza kwamba hawatakaa nyuma low block dhidi ya Yanga, wataenda kucheza mchezo, na kweli wameonyesha vile. Kwa habari gani mwana michezo mwenzangu, karibu sana. Hii ni Like Media na mimi naitwa Lugano Israel, mzee wa Black and White. Niko hapa kupiga story na wewe kuhakikisha kwamba tunapata ile taarifa njema na nzuri kabisa. Hapa tupo kwa ajili ya kukupa kile kitu ambacho kilitokea katika dimba la Mkapa, Yanga wakicheza na Pamba Jiji. Wengi wanapiga miluzi, wengi wanapiga milio kwamba Yanga hasa kwa upande wa kocha wao Romain Folz hana ubora wa kuifundisha Yanga, akutenda haki katika mchezo ule. Kitu ambacho mimi binafsi ninakielewa siku zote, ukimwona mtu au kundi kubwa la watu linamzungumzia mtu positive tupu, bwana yule mtu mzuri sana, yule mtu mwadilifu sana, hivi na hivi na hivi na hivi, wako sahihi, lakini hawajaangalia upande mwingine wa huyo mtu. Huenda hawajaangalia upande wa huyo mtu mwingine, kwa sababu mtu hawezi kuwa perfect. Ukimwona watu wanasema huyu fulani mtu mbaya, huyu mtu mbaya, kila kitu, yani watu wakazungumza kwenye ubaya ule, ubaya, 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 ubaya. Njoo pia katika sehemu ya ubora wake, njoo katika sehemu ya usahihi wake. Yote hayo ni mtu mwenye busara tu na mtu mwenye hekima atakaa atasema, bwana huyu pamoja na kwamba wanamsifia kwamba ni mtu mzuri, lakini ubaya wake pia ni huu. Lakini pamoja na kwamba huyu wanasema ni mtu mbaya, lakini uzuri wake ni huu. Si unanielewa? Kwa maana hakuna mtu ambaye yuko perfect, lazima kutakuwa na mapungufu na ukamilifu wake. Kwa hiyo mimi binafsi niko hapa kwa ajili ya kupiga story kuhusiana na swala la kocha Romain Folz. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana. Na hii ni Like Media. Kikubwa sana, wengi wamekuwa wakimlaumu kocha huyu kwamba hatoshi ndani ya Yanga. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nishai kuzungumza mapema kabisa kwamba kocha amekuja kutaka CV tu ndani ya klabu ya Yanga. Si kocha mwenye ubora huo wa kusimama mbele ya Yanga na kuonyesha ubora wake kwamba ataenda kuwapea kwenye stage kubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa pengine, lakini kwenye ligi ya ndani kuna ferekeche nyingi huwa zinafanya mafundenge mengi sana zakafanyika na akafanya vizuri na akatengeneza jina na CV kubwa, lakini kwenye ubora wa kocha kutokana na CV za huko alikotokea bado hakukupi nafasi ya kwamba yeye Romain Folz ataweza kuwa kocha bora ndani ya kikosi cha Yanga afanya mambo makubwa. Lakini binadamu huwa tunajifunza na kuwa bora kila siku kutokana na mazingira. Kuna watu ambao wanakusaidia na vitu kama hivyo, inawezekana ubora wake ukaonekana, lakini huko alikotokea siwezi kusema ni kocha mzuri kwa sababu kapita maeneo mengi sana ambako ametimliwa bila kuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi niko hapa siko kwa ajili ya kumuona kama ni mchezaji, ni kocha mbaya au kocha hafai kabisa, lakini kwa historia yake haimtoshi kabisa kufundisha timu kama Yanga ambayo inahitaji kutengeneza mambo makubwa zaidi.
Kwenye ligi kuu Tanzania bara ambako wao wameshaji cement tayari kwamba ni timu ambayo haina mpinzani, lakini kwenye mashindano ya kimataifa huko ambako Yanga anatakiwa kwenda kuonyesha ubora na uimara wake kwa kiwango cha juu sana. Kwa Romain Folz naona kama hatoshi, lakini kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji huwezi ukaanza kumlaumu kocha kwamba alikuwa hatoshi, sijui kafanya nini. Mimi hapo ndipo ambapo naangalia, pamoja na yote ambayo naweza kuzungumza kwa Romain Folz, lakini kwenye mchezo wa dhidi ya Pamba Jiji huwezi kwenda moja kwa moja kuanza kumlaumu kwamba kocha alikuwa hatoshi. Lazima utengeneze sababu, alikuwa anashusha kwa sababu gani, hatoshi kwa sababu gani. Wanaosema sisemi kama anakosea, na ndivyo ambavyo wameweza kuona. Lakini kwa upande wangu ukizungumzia mchezo wa Yanga dhidi ya Pamba Jiji, kwanza tuwapongeze Pamba Jiji kwa jinsi ambavyo walienda kucheza. Maneno ambayo Francis Baraza alizungumza kwamba hawatakaa nyuma low block dhidi ya Yanga, wataenda kucheza mchezo, na kweli wameonyesha vile. Kitu pekee ambacho unaweza ukaizungumzia Pamba Jiji ni kwamba walifanya makosa. Kwanza goli la kwanza ambalo lilifungwa na Hasane Kouma lilikuwa ni kosa ambalo lilitokana na golikipa. Golikipa wa Pamba hatoshi, Mohamed Kamara ambaye ni mchezaji kutoka nje hatoshi. Mpaka mimi ikanibidi nimtafute afisa habari wa Pamba Jiji atuambie kuhusiana na Yohana Amosi yuko wapi. Mpaka nikajiuliza anapangwa huyu kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa au ni kwa sababu wanamlipa hela nyingi pengine. Lakini alichoniambia ni kwamba Yohana Amosi aliumia katika mchezo dhidi ya Namungo, kwa hiyo alilazimika adake Mohamed Kamara. Kwa hiyo kusema ukweli, lile goli la kwanza la Yanga Kouma anafunga, makosa ya golikipa. Golikipa hatoshi, hawezekani mpira unampita pale pale juu ya kichwa chake afu goli inaingia, hatoshi. Kwa hiyo wakati anazungumza afisa habari, wakati afisa habari wa Pamba Jiji William Moses akisema kwamba Yanga waachane na kocha Romain Folz hatoshi, watafute kocha mwingine. Ye mwenyewe amwangalie golikipa wake Mohamed Kamara hatoshi, watafute golikipa mwingine. Kama ndo golikipa namba 1 wa Pamba Jiji, watafute golikipa mwingine. Lakini turudi kwa upande wa Romain Folz. Kipindi cha kwanza utaona kabisa kwamba ni kweli Pamba Jiji walijitahidi sana kuwadhibiti Yanga kwenye mambo tofauti. Kwanza ukimwangalia Musa Barakonte hakuwa anatosha kwenye eneo la kiungo wa chini, alikuwa anafanya makosa mengi sana. Lakini huduma ambayo pia alitakiwa kuipata kwa maana ya Andy Boyle alikuwa haipati vizuri, kwa maana yule ambaye alikuwa anasambaza mipira kule juu, kwa maana ya Kouma na kina Mzingeli, wengi walikuwa hawampi huduma za kutosha Andy Boyle. Kwa hiyo Andy Boyle tunaweza kumlaumu licha kwamba bado tunaweza kumuita kama kuku wa mdondo, bado anatakiwa kupewa psychology nzuri na kuaminiwa zaidi ndani ya kikosi ili aweze kurudi kwenye rhythm yake, kwa sababu huko alikotoka alikuwa yuko bench kwa muda mrefu. Kwa hiyo bado nitaendelea kusema kwamba anahitaji kutibiwa, lakini ni mchezaji mzuri. Ukija kwa kocha Romain Folz, bado tutaendelea kuzungumza kwamba huwezi kusema katika ule mchezo hakutosha. Plani ya mwanzo aliingia na wachezaji ambao yeye binafsi alikuwa anaona anaweza akamsaidia, lakini kwa mtu mwingine anaweza kumwelewa Romain Folz kwa mapana zaidi. Ni kama alikuwa anataka kuondoa ufadha ndani ya klabu ya Yanga. Mechi ya Pamba Jiji kwenye ligi ilikuwa na lengo la kuondoa ufadha kwenye ligi kuu Tanzania bara. Utakuwa unanielewa vizuri. Pacome Zouzoua kumweka bench kwenye mchezo huo wa Pamba Jiji, mimi namuelewa kocha Romain Folz alitaka kuondoa ufadha. Mudathir Yahaya kumweka nje, Dube kumweka nje, Mzize kutokuwa miongoni mwa watu ambao wanaingia katika mchezo huo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuingia kwenye kikosi. Mimi naelewa kwamba Romain Folz lengo lake ni kuondoa ufadha ndani ya Yanga. Kwa huko mbele watu watakuja kumwelewa kocha Romain Folz, huenda akatengeneza title kubwa ambacho watu wataanza kushangaa Kikosi cha Yanga kimerudi kwenye rhythm nzuri. Kitarudi ni kwa sababu mchezo wa kwanza ameona katika michezo mingine iliyopita kuna ufadha fulani ambao ulitokea. Kwa anahisi kuna namna ambavyo awaamshe watu kwamba mtu yoyote kwenye timu yake anaweza kucheza. Pacome kumweka pembeni sio kitu kidogo, na ndio maana watu wanaweza kuzungumza kwamba sijui kocha sijui nini, utamwekaje Pacome nje? Ukitaka kuondoa ufadha kwenye timu ambazo kwenye mechi ambazo unategemea wale wachezaji bora wakacheze, unaweka pembeni ili wakupe quality katika mechi zingine. Maana yake ni nini? Kwamba Romain Folz anataka ndani ya kikosi cha Yanga kila mchezaji agombee namba, kila mchezaji amshawishi kocha kucheza kwenye ubora wa hali ya juu. Sasa hivi ninavyozungumza, niwaambie, kwenye nafasi ya Clement Mzize pale Yanga kuna wakati mgumu sana. Nadhani hata mwenyewe pengine wengine atakuwa ameuona. Kuingia kwa Edmond John, nadhani wakati wa usajili wake mimi nilizungumza kwamba Mzize ilikuwa nitakiwa Mzize aondoke alafu Edmond John achukue nafasi ya Mzize. Sasa wote wamebakia na mwalimu anaona energy ya Edmond John ikiwa ni kubwa sana na uwezo wa umilikaji mpira, control, speed, anakupa wakati wote speed ile ile. Kwa hiyo kazini kwa Mzize kuna kazi. Kuna Edmond John, huenda kuna mmoja kati yao akawa akapotea. Kwa hiyo Mzize naye achukue tahadhari. Mwalimu anaonekana anamwamini sana Edmond John kuliko Mzize. Kwa hiyo watu lazima waelewe kwamba mwalimu Romain Folz anachokitaka zaidi ni kuondoa mabawa kwa ndege ambao walikuwa na uhakika kuruka, apunguze ili watakaporuka waruke kwa kujiamini zaidi, wajue kabisa kwamba wakati wowote waweza kukatwa mabawa. Si kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo mtu ambaye anasema kwamba Romain Folz atoshi, sawa, inawezekana kweli CV zake zilikuwa zitoshi, lakini kwa game ya dhidi ya Pamba, mtu ambaye atakuwa anamuelewa vizuri mwalimu ni kwamba alitaka kuondoa ufadha ndani ya Yanga. Hakuna ndani ya Yanga ambaye ana 100% ya kukaa kwenye kikosi cha kwanza, labda ni golikipa ambaye ni Didier Diarra, lakini ndani huko anataka kuondoa utawala wa fulani, panga pangua yumo. Kila mmoja akipewa nafasi aitumie kama ilivyo inavyostahili. Kwa hiyo mimi namuelewa sana Romain Folz kwenye ule mchezo, wengi wataenda kumponda kama ilivyo kwa wengine, lakini angalieni jicho lingine la Romain Folz kutoka na mchezo wa Pamba Jiji, kuwaweka pembeni wachezaji baadhi ambao ni muhimu. Unafikiri katika viwanja vya mazoezi hao wachezaji ambao wako benchi sasa hivi wanaenda kufanya kitu gani? Kwa hiyo Yanga kinachoenda kufanyika sasa hivi, yani kila mmoja anataka kwenda kumshawishi kocha kwamba mimi ni bora, mimi naweza kufanya jambo, mimi niamini tu, si umeelewa? Kwa hiyo mfano kwa upande wa Yanga pale, sawa. Mastreka yupo Dube, yupo Andy Boyle, yupo pia Mzize anaweza kaka Mastreka. Anaweza kaka Mastreka pia Edmund John. Hao wote hao wanataka kumshawishi mwalimu awapange nani akae pembeni. Kwa kila mmoja atatumia energy yake kuonyesha anaweza kufanya kitu. Kwenye backline kule kuna Frank Anski, Asinki, kuna Mwamnyeto, kuna Jobu, kuna Baka. Kila mmoja anatakiwa amshawishi mwalimu anaweza kufanya nini. Kwenye upande wa kiungo wa chini Andabwile, kuna Duke Abuya, kuna Barakonte, wote hao wanatakiwa kumshawishi mwalimu. Ukiwa pale juu kuna Kouma, kuna Mudathir Yahaya, sehemu ya kiungo pale. Wote hao wanatakiwa kwenda kumshawishi mwalimu. Kuna pia kuna nani huyu AI, kuna Doumbia. Lakini njoo kwenye upande wa mawinga, viungo washambuliaji wengine, kuna mtu kama Mzize, kuna Mzize pia anatumia kama wing kutoka pembeni, Pacome, kuna nani kutoka Mzengeli yupo pale. Kila mmoja anataka kushawishi na wachezaji wengine. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya mwalimu ni kukata mabawa. Bwana, mimi ni first 11 panga pangua. Wewe kama utatumikia vizuri namba yako unakaa pembeni, wapo wengine wa kucheza. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho mimi kwa upande wa Romain Folz naweza nikamwelewa kwamba Anachokitaka ndani ya Yanga, kila mchezaji, yani Pacome asijione kama father, ajione kwamba kumbe naweza kaa kalia mbao, hebu nimuonyeshe mwalimu kama anaweza kaa first 11, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini zaidi ukiangalia kwa upande wa wachezaji wetu wa ndani, Mudathir Yahya anakuonyesha ile quality yenyewe ya mchezaji ambaye anakaa eneo la juu, anatengeneza nafasi, anakaa kwenye maeneo, na utampongeza Romain Folz. Wale ambao wanasema Romain Folz kama Yanga watafute kocha mwingine, hebu angalia maana ya kocha ni nini. Kocha ni kuwa na mbinu nyingine baada ya mbinu ya mwanzo kufeli. Maana yake wale wachezaji wa kwanza kama angefanya vizuri inawezekana kina Pacome wasingeingia, lakini aliangalia kwamba Pacome, nafasi ya Pacome inakosekana upande fulani, hebu tumtoe mtu fulani aingie mtu fulani. Ikaonekana kwamba anakosekana mtu kama Mudathir Yahya eneo la kiungo, akamuingiza. Anakosekana mtu fulani eneo fulani. Tumeona mabadiliko. Kwa hiyo watu wanaosema mwalimu atoshi, kama singeyaona hayo ambayo alifanya kipindi cha pili, mimi ningeruka naye ningesema kwamba huyu mwalimu atoshi. Kazi kubwa ya mwalimu sio kufanya sio kuto kufanya makosa. Ni kazi kubwa ya mwalimu, yani kocha, ni kuyaona makosa ili kuyarekebisha. Kwa hiyo Romain Folz yeye alienda kurekebisha makosa ambayo yalionekana uwanjani, na mwisho wa siku Yanga katika kipindi cha pili alienda kupata magoli mawili yale ambayo yametengenezwa katika mfumo mzuri wa kile ambacho mwalimu unaona alihitaji kukiona, kumuona kutoka kiungo cha chini Andabwile baada ya kuingia, akiingia kiungo cha juu Mudathir Yahya akisambaza mipira vizuri kwa Pacome, Pacome akiwa na dribble nzuri kuelekea eneo na akiingiza michezo ndani, wengine akitoka pembeni kuingia ndani, lakini huduma zikiende, yani connection ya timu kipindi cha pili cha Yanga ilionekana. Kwa hiyo kwa nini mseme kwamba Romain Folz hatoshi wakati tumeona mtiririko mzuri wa kipindi cha pili wa Yanga umeonekana mara baada ya kufanya mabadiliko? Kwa nini tusione hicho kitu? Kwa hiyo watu ambao wanasema kocha Romain Folz hatoshi, lazima pia waende kuangalia kazi ya mwalimu ni nini. Sawa, umekosea kupanga kikosi au kuna wachezaji ambao hawakuja kuonyesha ubora. Je, mabadiliko yako yalikuwa yamelenga nini na yaende kubadilisha kitu gani? Kwa sababu kuna wakati mwalimu tunaweza kumlaumu mwalimu, lakini makosa ni kani ya mchezaji mmoja. Labda watu ambao wangekuwa wanamkosoa Romain Folz wangesema kwamba mwalimu alichelewa kufanya mabadiliko. Mabadiliko ambayo yaitakiwa kumtoa Musa Barakonte mapema kwa sababu alikuwa na makosa. Haikutakiwa hata kufika isha dakika 30 kwa Musa Barakonte kwa sababu alishaanza kuonyesha madhaifu mengi. Na sisemi Musa Barakonte ni mchezaji mbaya, huenda pressure ile ya usajili wake bado inamsumbua. Kwa kuna watu ambao wanatakiwa kwenda kumtengenezea psychology nzuri, waweze kumwenda kumwaminisha kama inawezekana akakaa kawa sawa sawa. Kwa hiyo mimi kwa upande wa Romain Folz, wengi wakisema kwamba alikuwa na makosa, alikuwa na nini, ni upepo ambao mnaweza kuzungumza huo, sawa. Lakini angalieni kwa upande mwingine kitu ambacho anaweza kukifanya ndani ya Yanga, anaenda kuondoa ufadha ndani ya Yanga, na ndio lengo lake. Ukiangalia ule mchezo dhidi ya Pamba Jiji, wachezaji wengi ambao walikuwa bench, wakiwepo wachezaji wa kigeni ambao wao walijihakikishia nafasi nzuri kama kina Pacome Zouzoua, tayari wanaona hapa lazima tufanye kazi zaidi tupate nafasi. Ukimwangalia mtu kama Mudathir Yahya, ukiangalia kina Dube, kina Mzize, bado wataanza kusema hii nafasi abidi tuipambanie. Huyu kocha inawezekana asituamini tena baadaye tusipofanya vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nasema wale wanaomlaumu Romain Folz kama amezingua, hatoshi kuwepo Yanga, waende kuangalia majukumu ya kocha na kocha kafanya nini. Hapa sizungumzii kwa sababu ya ushindi tu, tunazungumzia mabadiliko ya kocha. Alienda wachezaji wameexecute vipi kila kitu ambacho mwalimu alikuwa anakitaka. Je, uliona mabadiliko yake? Kwa hilo tu tunaweza kusema kwamba Yanga bado wana nafasi nzuri sana ya kutengeneza ubora wao, hasa kwa kile kitu ambacho anakifanya mwalimu Romain Folz. Mimi naweza kumpigia makofi kwa sababu kuondoa ufadha, timu nyingi zinafeli kwa sababu ya kutengeneza ufadha. Kuna watu ambao ukiwaamini wanaona bila mimi humu ndani hivi hivyo, unajikuta wanabweteka mpaka viwango vinaporomoka. Sasa hivi viwango vya wachezaji wa Yanga vinaenda kuwa bora sana kwa sababu hakuna mtu mwenye uhakika wa namba ndani ya kikosi ya Yanga. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye umefuatia Like Media. Mpaka wakati mwingine, subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na michapo mbalimbali kutoka hapa. Mpaka wakati mwingine, chao.